Lakini pia niwaombe msamaha, niwaombe msamaha. Najua tumeziba barabara kubwa hii, na barabara hii inapeleka watu wanakwenda kufanya biashara, watu wanapeleka wagonjwa wao, watu wanakwenda kuangalia ndugu zao. Kuna mambo mengine hayanipendezi, na nitumie hadhara hii tena. Nimekwisha kumwambia IGP, na kwa hadhara hii wakuu wote wa polisi wa mikoa, mambo ya kufunga barabara kwa masaa mengi kwa sababu tu mtoto wa maskini anaitwa Philip Mpango anapita hapa, hapana. Jana naambiwa mmefunga barabara mpaka masaa 4, haiwezekani. Kwa nini? Sitaki kusikia tena hili linajirudia. Muambizane na hao wanaopokea msafara huko nitakakopita. Acheni wananchi wapite. Kwani dakika 10 hazitoshi? Masaa 4 kweli? Wanaomba radhi ya dhati kabisa, ndugu wananchi.
Kweli hili ni kero, na mimi pia ni muhanga katika msafara ule wa juzi. Nilikuwa barabarani na gari yangu ndogo, tulikaa muda mrefu kusema kweli, mambo mengine yakawa ni changamoto. Lakini nishukuru tu kwa hekima ambayo mheshimiwa amesema kwa kuzielekeza mamlaka kwamba zitumie hekima na busara. Mimi pia ninaunga mkono swala hilo kama mwananchi kwamba mamlaka zinazohusika na kuweza kutengeneza njia ya viongozi wa serikali ni vizuri sana watengeneze njia, lakini kwa sababu wanayo mawasiliano na wenzao huko, basi hekima na busara iangaliwe tu ndani ya muda mfupi ili kuweza kutokuwa kuwasimamisha wananchi kwa muda mrefu, kwa sababu kiukweli madhara yake ni makubwa. Kwa maana kwamba unakuta watu wengine amebeba mgonjwa anampeleka hospitali, mwingine amebeba bidhaa kwa ajili ya kupeleka mahali fulani ili kuweza uchumi kuweza kufanikisha uchumi wake. Sasa anapokaa muda mrefu pale kuna vitu vingi vinaharibika. Kwa kimsingi mimi ninapongeza kauli aliyoitoa mheshimiwa kwa sababu ina manufaa makubwa sana.
Makamu wa Rais alikuwa bado yuko Misungwi, hata hajaanza kuja mjini, wakastopisha masaa 4. Maana kuna watu sisi ni wajasiriamali, unatakiwa utoke sehemu kwenda sehemu nyingine, lakini huwezi kupita kwa sababu wenyewe wamezuia. Magari foleni barabarani inakuwa ni kubwa. Kama hiyo Jumamosi kuna watu zaidi walifika nyumbani kwenye saa 3, saa 2:30 kwa sababu msafara ulikuwa ni msongamano wa magari.
Kwa ujio wa makamu wa rais kwa kweli ulituathiri sana. Kuna watu walikuwa wanapeleka wagonjwa, wengine wamezidiwa barabarani, unaona, kuna wengine wana shughuli zingine, unaona. Basi tunaomba labda utekelezaji wa kwamba watakapokuwa wanakuja, kama labda yuko bado mbali, basi wajaribu kuwa wanaangalia muda.